Kuna mwamba ananyongwa kweli kweli, huku anaambiwa kuwa ampatie Kaisari kilicho chake Kaisari. Amechukua kitu gani cha bwana Kaisari? Ghafla akakaushwa na kutolewa uhai wake. Ndiyo, roho pamoja na uhai wake ni mali ya Kaisari, ndo maana vimechukuliwa. Huyu jamaa ni nani na ana mkataba gani na hili lizee? Usiondoke, inabidi tuanze mwanzoni kabisa ili tuweze kuelewa zaidi. Huyu mzee anaishi na binti yake kwenye huu mjengo. Binti yake anaitwa Ada, wanapendana sana. Ukizingatia ndo mtoto wake wa pekee, hivyo basi mzee anamjali sana huyu binti kuliko kitu chochote kile. Kuhusu mama yake na huyu binti, tutajua tu huko mbele alifanywa kitu gani mpaka hayupo mitaa ya hapa. Tuje upande huu wa pili, kuna hili grupu wanajiita Yahoo Boys. Wanajihusisha na michongo ya mtandaoni kama kubeti, kufanya trading, hadi na zile ishu za utapeli wa mtandaoni. Wanafanya hivyo kwa kuwa hawana kazi nyingine yoyote ile ya kuingizia kipato. Hutumia muda mwingi sana na pesi zao, wakipatacho wanakiwasilisha kwa mkuu wao anayeitwa Santiago, ndo anayewazingatia chakula mpaka hapa kwa kuishi. Santiago ana msaidizi wake anayeitwa White Man. Mara nyingi huwaga wanagombana sana kwa kuwa sasa hivi pesa inayokusanywa ni ndogo mno. Hii ishu ya kugombezwa huwaga inamkata sana huyu White Man. Anawaza sana, inatakiwa wabadilishe mfumo wa kujipatia kipato. Sijui watumie mfumo gani ili waingize hizo pesa. Huyu besti yake aitwaye Obion akamshauri inabidi aende akamshirikishe Santiago, sasa hivi inabidi wasake pesa kwa njia ya giza. Akaona hilo wazo ni babu kubwa sana. Wajuba wanataka waanze michongo ya kafara ili wapate maokoto. Hey! Nikupe sekunde 5. Kama hujasubscribe chaneli hii, nikuombe bonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Akaliwasilisha kwa mkuu wake Santiago. Mwamba akalipenda sana isee. Si unajua tena huyu jamaa anapenda sana ushirikina. Akakubali chapu. Wakaruka kwa mganga, kikubwa wanahitaji tu utajiri. Mganga akasema hilo swala linawezekana kabisa, ila tu mkitimiza sharti. Wakakaa sawa kwanza kusikiliza hilo sharti lenyewe. Mganga anasema zinahitajika sehemu za siri za mwanamke, mwanamke ambaye hajalipiwa mahali. Du, noma sana isee. Hapo lazima mauaji yafanyike. Mwamba akakubali. Yeye kiufupi kajitoa muhanga ili akomboe Yahoo Group waishi kitajiri. White Man mawazo ni mengi sana, atampata wapi binti ambaye bado hajaolewa? Obion akamjuza kuwa sasa hivi vitu ni rahisi sana mzee baba, ingia tu hapo Facebook kisha watumie tu ujumbe mabinti tofauti tofauti, ni lazima tu mmoja ataingia kwenye kingi, atakureply. Akisha kureply huyo ndo akuruka naye sasa. Akaona hilo wazo tena liko babu kubwa sana, inabidi alifanyie kazi chapo sana. Mtu wa kwanza kumtumia ujumbe alikuwa ni Ada Washington, yule binti wa mzee. Kimaajabu tu akaanza kurespondi. Mwamba bila kuchelewa akaomba namba kabisa. Binti akaichora namba yake, ila akamjuza kuwa asiwe msumbufu sumbufu kupigapiga simu ovyo. Baada ya muda Whiteman aliongea sana na yule binti, akafanikiwa kumpanga mpaka kwenda deti. Hapa anamwaga mzee wake kuwa anaenda deti, ila hatochelewa kurudi. Kwa kuwa mzee wake anapenda sana binti yake apate mwenza, akamwamuru aende tu. Akakutana na mchizi. Binti alitokea kuvutiwa sana na huyu White Man, anamuona kama ndo mumewe mtarajiwa. Hata bili ilivyokuja, binti aliclear kila kitu. Hii ilimuingia sana moyoni bwana White Man. Hakutegemea kuwa atakutana na binti wa design hii. Akagaili hadi ishu ya kumleta kwa Santiago ili afanyiwe kafara. Alivyomjuza mkuu wake, jamaa lilimchukia kinoma isee. Anaendekeza mapenzi kuliko kazi. Akamjaza na maneno kuwa akiwa na pesa wanawake kama hao atawapata wengi tu. Hivyo basi inatakiwa amshawishi binti awezavyo, binti apate kuja pale magetoni, maana hawezi wakamwacha aende zake. Inatakiwa kafara ifanyike leo leo. Whiteman akashika simu yake kisha akavuta nyaya nyingi sana kwa binti. Wakati huo huyu binti alikuwa tayari ameshachukua taksi ili imfikishe nyumbani. Alijitahidi kumpanga sana binti, ila binti akawa anarukaruka kama maharage motoni, akidai kuwa Baba yake nyumbani anamsubiria. Kwa hiyo hiyo zawadi aliyoiandaa basi ataifata kesho. Mchizi akatumia ule waraka wa Mbosso kuisoma ile mistari ya mapenzi. Wazee, ada ya kuchomoa aisee. Akamjuza taxi driver wageuze gari. Akafika kwa muhuni mzee, akakaribishwa vyema. Akamwita Santiago ili aje athaminishe ile kafara yao. Santiago akaikubali tu. Kilichobaki ni kumpeleka tu chumbani. Binti kufika tu akapewa kinywaji baridi kabisa, bila kujua kuwa kile kinywaji kilikuwa kimechanganywa na dawa za usingizi. Kweli bana, baada ya kumpa zawadi ya cheni, ndipo kichwa kikaanza kuwa kizito sana na mwili wake ukakosa ushirikiano na akili, akawa amechoka kweli kweli. Baba yake mzazi alipiga sana simu ili ajaribu kuulizia kuwa binti yake kama huko aliko yuko salama, ila cha ajabu simu ikawa haipokelewi mzee. Kumbe bana, wameshamfunga ili wakamilishe kafara yao. Wanachokizingatia ni kutimiza tu masharti ya mganga ili wapate pesa. Wakakamilisha agizo la mganga. Baada ya muda, maiti ikaokotwa kando ya barabara, Ada akiwa kauawa kikatili mno, huku upande wa pili amekatwa sehemu zake za siri. Baadhi ya vijana wa hovyo sana walikuwa wanapigapiga picha ili tu wapate kumposti mitandaoni. Wanachokitafuta ni likes pamoja na followers aisee. Da, baba yake alivyokuja aliumia sana aisee kuona kifo cha kikatili kwa mwanae. Alilia sana aisee, maana ndo mwanae wa pekee. Hapa akaweka kiapo kuwa lazima alipize kisasi kwa namna yoyote ile na atadili nao wote waliomtenda hilo jambo. Kivipi? Nguvu za giza lazima zihusike mzee. Kaenda kutafuta vifaa vyake vya kazi, akaanza kuviandaa vyema. Huyu mzee anaitwa Kaisari. Hivyo basi vya Kaisari inabidi apewe Kaisari mwenyewe. Baada ya ile kafara kukamilika, sasa hivi pesa zimekuwa zinatiririka kweli kweli kwa upande wao. Pesa haichezi mbali, wanaenjoy vinywaji na sigara za kutosha aisee. Bila kujua wamefanya makosa makubwa sana kumtoa kafara mtoto wa Kaisari. Hivyo basi wajiandae kulipia. Alipoingia chumbani akakuta picha yake imepigwa X na imeandikwa kuwa nakuja kwa ajili yako kwa wino mwekundu, ikiashiria ni hatari sana. Mara akaona kijitu cha ajabu, akatoka nduki, akamjuza mkuu wake Santiago. Wakaja kwa Ozo yule mganga wao. Wanachokihitaji ni kujikinga tu na huyu mbaya wao anayetaka kuangamiza. Akawapatia kinga ya muda tu, ila watalazimika warudi tena ili afanyiwe tambiko la kutokuonekana la kulala kwenye jeneza. Kweli bana, alipoingia chumbani akakutana na bwana Kaisari. Anachokihitaji ni roho yake tu, kwa kuwa amehusika vyema katika swala la kumwangamiza Ada. Alimtupia vimbora vingi sana, ila katika hali ya ajabu tu vikawa vinadunda, vikawa havipenyi kwa White Man, akawa hadhuriki kabisa isee. Ilibidi amwekee kipolo kuwa atamrudia tena, inabidi akadili kwanza na wengine. Basi bana, akaja kwa Paskali. Huyu jamaa hakuwa na bahati njema hata kidogo. Alishangaa mwamba kaingiaje pale ndani. Akaambiwa kuwa amtizame machoni. Hayo ni makosa makubwa sana. Ukimtizama tu wafwa. Na kutaka ayarudie yale maneno yake kuwa nitampa Kaisari kilicho chake Kaisari. Mwamba katika harakati ya kuyarudia yale maneno ipasavyo akanyongwa kweli kweli mpaka kifo chake. Baada ya muda tena akamtokea huyu Mnyamwezi mwingine na kumwambia kuwa yeye ni Kaisari, amekuja kuchukua kilicho chake. Mwamba haelewi kinachoendelea, kala kitu gani cha bwana Kaisari aise. Akamtupia uchawi na kumwambia kuwa ayarudie maneno yake, nitampa Kaisari kilicho chake Kaisari. Akajinyonga pale pale mpaka akafa. Kesi ishakuwa ngumu wazee. White Man akaja kukamilisha swala la kujikinga kwake, akapikwa kweli kweli, akatumbukiziwa uchawi design ya nyoka. Huo ndo utakuwa silaha yake pendwa. Hata pale bwana Kaisari alipotaka kupambana naye, alimtaka angalie kwenye macho yake, ila mwamba akagoma aisee, akagoma mzee, vimbola akakwepa. Kaisari kila akijitahidi aroge akawa anashindwa mzee. Uchawi haumdhuru bwana White Man, akaamua atoweke tu. Akaja kukamilisha mchongo wa kutokudhurika kamwe na ile ishu ya kulala kwenye jeneza.
Pindi atakapoamka tu atakuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida za kuweza kupambana na bwana Kaisar. Vijana wamebaki wawili tu. Leo ni siku mbaya sana kwa upande wa Mofe. Akawa anaongozwa kichawi, anaitwa kimaajabu ajabu tu, ila mwenzie akawa haelewi kinachoendelea. Akamfosi kupita pale, asijue kuwa anaitwa ili akafe. Akiwa barabarani akavibrate, akaanguka chini. Gari lisilojulikana likaja kasi likapasua ubongo. Alikufa kikatili sana Mofe. Kusikia hizo taarifa, Obion ilibidi ajiongeze bana, naye atoroke zake na mabegi ya sepe. Mara ghafla akakutana na mwamba Kaisari, kisha akaambiwa kuwa arudie maneno yangu, atampatia Kaisari kilicho chake Kaisari. Akanyongwa mpaka akafa. Sasa hivi bana wamebaki wawili tu, yupo Santiago pamoja na White Man. White Man alitokaga kwenye lile jeneza, tunajua tu muda sio mrefu kwa nini. Santiago akajipanga imara ili aweze kupambana na Kaisari. Mwamba akatokea kimeujiza tu na kuivuruga nyumba ya Kaisari.
Alijua tu kavamiwa, maana sio jambo la kawaida hata kidogo.
Mwamba anapiga ngoma halafu haonekani. Baada ya muda akaanza kuonekana ese. Mikwara ya vingoma ngoma vingi mno, akijua kuwa ataweza kupambana na mwamba. Vimbora alivyorusha vyote havikufanikiwa. Kaisari akatoweka. Akaja kutokea hapa akamkaba Santiago kwelikweli, alimnyonga mno, sio mzembe. Kisha akasepa, ila akawa akafanya makosa makubwa sana. Akaliroga yai, alipolipasua tu Santiago ni misamaha tu pale, akitetea uhai wake tu. Akaambiwa kuwa amtizame usoni kisha arudie maneno yake kuwa atampatia Kaisari kilicho chake Kaisari. Akapigwa kimbora kizito, hicho kimbora mpopotisho, akabaki mifupa mikavu. Sasa hivi aliyebaki kwenye listi ni mtu mmoja tu ambaye ni White Man. Wakakutana kimeujiza mitaa ya hapa. Kiukweli White Man ana nguvu kweli kweli isiyokuwa ya kawaida,
maana alipikwa kikamilifu na mganga wake Ozo. Ila cha kushangaza, huyu jamaa alivyotokaga tu kwenye lile jeneza, alimuuaga yule mganga wake ili tu yeye achukue na zile nguvu za mganga kisha aziunganishe awe nazo yeye.
Licha ya kuwa mshenzi na mtu mkatili kweli kweli, ila kwa bwana Kaisar hakuweza kutoboa hata mara moja. Maana hata ule uchawi pamoja na uganga aliokuwa anautumia Ozo alifundishwa na Kaisari.
Na kipindi anamfundisha Ozo ule uchawi, alijikuta anampoteza mke wake kwa kumtoa kafara. Ndio maana ishu za uchawi aliachaga kabisa, ila amelazimika kutumia tena kwa sababu ametumia vibaya tena kumuua binti yake, binti yake mpendwa ambaye alimpa jina la Ada, yani jina la mke wake. Kwa hiyo kila alipokuwaga anamuita alikuwa anamkumbuka sana mkewe. Hapo ndo maana aliamua kutumia uchawi ili aweze kumaliza uchawi wenyewe. Yani aliamua kutumia vya Kaisari kumalizia vya Kaisari vyenyewe.
Akaamua muue White Man ili akamilishe kisasi chake,
na roho ya binti huko iliko ipate kupumzika kwa amani. Basi na mimi hapa nasema kuwa vya Kaisari mpatieni Kaisari mwenyewe, na vya Mungu mpeni Mungu mwenyewe aliye hai. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hili dude linaloitwa Azaman au Kaisar. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisupportport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. Lenji